Walifanya kazi mzuri. MCAs msimame tu mahali wako na county executive MCAs. Haya, asanteni. Unaona wa MCAs wenu wako pia. Haya, asante sana. Thank you, thank you very much. And Your Excellency, nataka nichukue hii fursa nikushukuru wewe zaidi sana kwa sababu 3 months ago tulikuja kwako na tukakuomba utafanyia harambee madarasa yetu ya Mandera County, na Your Excellency ukakubali. Ulifanya hiyo mchango Nairobi na uliweka historia because the highest amount ever raised in harambee in this country, ukachanga 163 million Kenya shillings. Na wa sheikh za madrasa walisema nikusalamie, wako na wewe, wanaenda na maombi na maombi yao tu hata wanakutosha. Wacha watu wapige madomo. Ya pili, Your Excellency, kukubali tena harambee hii wakati seneta wetu Seneta Roba alikuuliza na akakubali tena kuja Mandera. Tunasema Your Excellency, tunakushukuru, tunasema asante sana. Kuna watu walianza kuandika social media jana na juzi, na wanasema viongozi wa Northeastern kazi yao ni kusema two term. Mulisikia hiyo? Hiyo sio viongozi wa Northeastern, hiyo ni wakazi wa Northeastern yote, si ndio? Sisi ndio tulisema two term kwa sababu ni mara ya kwanza President of the Republic of Kenya alitembea Mandera County three times within a span of 8 months. Zamani ilikuwa ni kama dawa ni 1 over 5, mara moja kwa mwaka 5, na sio kuja tu kupiga siasa, kuja kufanya kazi ya maendeleo. Na saa hizi Wajir tuko na ile hafla kubwa sana, and that, what is going on in terms of development, Your Excellency, tunakushukuru na we have no apology to anybody to say President Ruto is two terms. Si mlisema namna hiyo? Akasa talimidi. Asante sana. Ya pili, Your Excellency, kuna hii program yetu ya Dawa River Master Plan, na vile ulidirect PS wetu, PS nafikiri yako hapa, PS Kamotho. Your Excellency, PS Kamotho is doing a lot of work, amejitayarisha, tunaenda na wewe mpaka Ethiopia. We really wanted your support in realizing that project. Tunasema asante sana. Ya mwisho, Your Excellency, juzi ulituahidi tutajenga hii na tunajua iko advance, na tukaomba tu kidogo wacha wangoje tumalize hii function hapa. So Your Excellency, eleza sasa timu yetu ya PS ya Defense aanze kazi. Ya pili, tunakushukuru pia kusema utatutengenezea uwanja wa ndege kama ulikuwa unatengenezea sehemu zingine zote. Tunakushukuru pia kusema namna hiyo. Ya mwisho ya siasa tutaongea Banisa. Nafikiri hii tutafanya mchango because we don't want to waste more time. Tutapiga huko siasa Tabanisa, na nataka nichukue fursa hii nikaribishe CS wetu, ndugu wetu Super CS, PS wa Health akuje aseme, alafu invite the PS for public service, alafu wewe umalizie, then we invite the president, then tutarudi kuchanga harambee.
Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Nabii kusalia. Sasa mo. Bas. Wacha Your Excellency nimuite ndugu yangu, rafiki yangu, na kabla sijamuita wacha ni watambulishe watu wa Mandera ama wa PSS. Tuko na makatibu wengi, tuko na kijana wetu hapa Mandera, Katibu Ismail Madei wa Special Programs, pigeni makofi. Tuko na PS Ahmed Abdisalan kutoka Wajir, PS wa National Government Coordination. Tuko na dada yetu, msichana wetu Umi Muhammad Bashir wa Culture. Tuko na PS wetu kutoka Garissa Aden Mila, na mwisho tuko na PS wetu Kimotho wa irrigation.
Gavana amesema Kamodo, si Kamodo ni Kimodo. Wacha nimwalike Your Excellency waziri mwenzangu Rugu aseme 1 minute, then I invite you.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, watu wa Mandera yoya, Mandera yoya. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kushukuru sana kwa ile kazi ambao unaendelea kufanya katika taifa letu. Mimi umenituma hapa Mandera mara kadhaa, umenituma pale Ashabito, umenituma pale Ruak na umenituma mahali ingine inaitwa Banisa. Hiyo wakati yote umenituma kuhakikisha kwamba serikali yako ile mipango imepanga ya kuhakikisha kwamba sehemu kavu ambayo iko na kiangazi, watu na mifugo wanapata chakula ya kutosha. Wewe kama kiongozi wa taifa ukahakikisha kwamba wananchi wote wa Mandera, wa Wajir, pale Wajir ukanituma mahali naitwa Tarbaj, ukanituma Eldas, pale Garissa ukanituma Garissa Town na pia Mbarambara, Tana River vile vile na kona zote za sehemu kavu. Hiyo ni kazi yako, ni mapenzi yako, ni bidii ili ambao unatia katika serikali yako. Mimi nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Rais, sisi katika baraza la mawaziri tutaendelea kufanya bidii kuhakikisha yale ambao unatuambia tufanye inafanyika kwa haraka. Mandera yoya, Mandera yoya. Huyu kiongozi wetu wa taifa, wakati nilitoka bungeni nikaingia katika baraza la mawaziri, alitutuma pale kwa mlima kufanya kazi ya siasa, kuhakikisha kwamba kiongozi yule ambaye tunapata pale kwa mlima atakuwa amechaguliwa na chama cha UDA. Alitutuma pale tukiongozwa na naibu wa rais, tukaenda tukafanya kazi sawa sawa. Ile kelele ambayo yote mmekuwa mnasikia, hiyo ni kelele tupu, ni watu ambao hawana maono, ni watu hawana akili sawa sawa. Tuliwashinda na huyu kiongozi, watu ya mlima wakasema asubuhi moja wakaamuka kwa chama ya UDA wakatupatia mbunge, kwa chama ya UDA wakatupatia ma MCAs wawili. Kwa hivyo jameni, watu ya Mandera, watu ya kona hii ya Kenya, msije mkadanganyika na mtu yoyote. Wale ni wakora ambao hawana sera yoyote, kazi yao ni kiburi, ni kelele, na tunawaambia waende nyumbani wasiende, waende nyumbani wasiende, si ndio hiyo jameni? Waende nyumbani, wapatie kiongozi wetu wa taifa nafasi yaendelee. Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais, jana mimi nimefikisha mwaka moja kama waziri wako katika ofisi. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba huduma zote za serikali zitafanywa tukiwajibika na vile katiba yetu inasema, kipengele ya 2032, which talks about the principles and values of public service. Huduma za serikali hapa Mandera na kona ile ingine ya taifa letu la Kenya, tutaendelea kuhakikisha kwamba serikali yako Mheshimiwa Rais inaendelea kuhakikisha huduma ya serikali inapatikana kona yote. Na hiyo mambo ya vitambulisho ambayo mnasema, tutaweka misingi sawasawa kuhakikisha vitambulisho yenu inafika kwa haraka, ili ikifika pale mbele tufanye yale ambayo tunakubaliana kwa sasa. Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Asante sana kiongozi wetu wa taifa, na kushukuru kwa kazi ambayo unaofanya kwa bidii na mapenzi yako ya taifa letu la Kenya. Asante sana. Thank you very much.
Mheshimiwa Rais, umefika Mandera mara ya tatu, na leo mimi nataka niongee juu ya afya. Nataka tuwapigie makofi kaunti ya Mandera kwa sababu Watu 290,000 wamejisajili katika hii county kwa bima ya afya ya SHA, na wako katika nambari 44, wameshinda Garissa na Wajir. Garissa wamejisajili watu 270,000 na Wajir wamejisajili 217 na wako katika number 46 out of 47. Your Excellency, mimi nataka niombe hawa watu wetu wa Northern Kenya, the same with Marsabit, the same with Turkana, the same with Tana River, the same with Isiolo, the same with West Pokot. Afya ya hawa mama na watoto ni muhimu sana. Na katika SHA, Your Excellency, kaunti ya Mandera tangu SHA ilianza ilipata bilioni 4, both public, private and faith-based. Kaunti ya Garissa walipata 3.5 billion na kaunti ya Wajir 1.3 billion. Hiyo pesa yote zamani haikuwa inafika katika Kenya, lakini nchi nzima, Your Excellency, for those doubting Thomases, SHA has collected 169 billion and they have paid 125 billion. Wiki hii, Your Excellency, we are paying from yesterday 13.5 billion to all the funds, primary health care, ECCF, SHIF, usalama cover, walimu wetu wote wako hapa, walimu cover, our security agents, and Your Excellency, 30.5 million Kenyans wameregister. Na hiyo ndio uliahidi wa Kenya. Uliahidi wa Kenya mambo ya manyumba ya affordable housing. Uliahidi wa Kenya ulipoingia uta stabilize the economy of our country. Today Kenya is going to number 5, the best in Africa. Umewafanyia wakulima, today wakulima wetu. So nyinyi watu wa Mandera, huyu Rais William Ruto ile makosa pekee amefanya ndio wale wakora wanampika, anaambiwa mbona unarudi Mandera mara tatu? Mbona unajenga Mandera na Garissa na Wajir na Marsabit? Mbona unaenda huko unawapatia maji, afya na unawapatia barabara na unawaheshimu na unaenda kulala Mandera? Ya pili, yeye anaambiwa usiende huko Western Kenya, usiende Nyanza, usiende Eastern, usilete Wakenya pamoja. That is the only crime one William Ruto has committed. Wanasema barabara zamani inajengwa tu hapa. Your Excellency, mimi nimerudia mara mingi, hii community yetu umetupatia heshima. Tarehe 1 mimi na governor tunaenda kufungua ile misikiti kubwa katika hii province huko Takaba, na wewe ndio ulikuwa mwanzilishi, wewe ndio ulijenga pesa yako, the only leader who is not a Muslim who on a daily basis contributes to the welfare and the development of the Islamic religion katika historia ya Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Tulikuona kwa TV ukiwa Kisumu ukipeana 20 million Jamia Mosque ya Kisumu. We were not with you as leaders because you are committed to us as a friend, as a brother. Wacha barabara mpaka unatusaidia kujenga misikiti na madarasa. Reer Mandera si waxay dhegeysa Soomaali waxay tiri waddadii habeen laga dhumo maalintii yaa la doontaa soomaho. Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa.
Governor ninkaa rabtiin doorta, senator ninkaa rabtiin doorta, MP ninkaa rabtiin doorta, women rep ninkaa rabtiin doorta, MCA ninkaa rabtiin doorta, laakiin markii la dhiga sanduuqii William Ruto, waxaan rabaa hooyooyinka inaga kuura ridiine, ani MP baa ahaan jire, William Ruto sanduuqiisu inuu buuxsamo. Warkaa mii dhacay mise warkaa waa loox kale ni akrinaya? Horta William Ruto waa allaasa, allaaska aan maqlo. Allaaska waxaa iskale William Ruto. Your Excellency, nimesema wakupigia hiyo ululation. Your Excellency, ya pili, don't lose focus. Walikudhulumu, walikunyanyasa, wakakufanyia kila madharau ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanafikiri na wanaota ati wanaweza kukudharau tena na kukutukana na kukukejeli ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa Kenya. You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. If you think you can disrespect, if you think you can humiliate, if you think you can disrespect the institution of the presidency, from Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na sisi wa Kenya tutasimama. Nilikuwa Bungoma last week, watu wa Western Kenya wameniambia hawakuona maendeleo ambayo wanaona under your leadership. Ulikuwa Kisii, uko Mandera leo. The next election will be a contest between tribalists and those who believe Kenya belongs to them alone, and against President William Ruto, who wants to leave a legacy that every community from El Molo to the largest, every county, however small or big, every community and every religion will be recognized as citizens of our country. So, Your Excellency, sisi tuko hapa viongozi, we will stand with you. Na watu wetu wakataka kura. Daro markuu inta saxiix waxaa la yidhi Al-Shabaab uu la kulmay. Marka idinka waxaa maqsheen. Ni madharau si madharau? Hiyo madharau si ya William Ruto. Hiyo madharau kusema ati William Ruto amelala hapa Isiolo, I mean Mandera, amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto. Hiyo madharau ni sisi. Unasikia? Waan baahana bakti looma cunay Soomaali tiri. Nimankaas ninkii meeshan keena ani sugi. Nimankaa hadda aa sheegaysiin Soomaaliya waa isgaranaynaa. Nimankaas waka waa la garaaca. Nimankaased waan baahana. Nimankaasaytow annaka na dulmayaan, ninkan dulmayaan sababtaannada iyo diintaannada iyo sharaftaannada. Nimankaas biriijka Gaaris iyo soo dhaafin. Maxaa intaa waa la aamusan inay imaadaan ma rabtiin? Ma ninkaas nacaynaya rabtiin? Madaxdaannada governayaashaannadu caayay. Mata mise maho? MCS ka anagu caayay. Ani laakiin Aadan Barre waxaan dhahay haddaad hadalkayga qaaddo hooyadaba oyn adi iska dhaaf. Taan kugu dhufto. Juzi sasa kumalizia nikualike, nimeona rafiki yangu wa zamani anasema ati niliwaambia nyinyi, niliwaambia nyinyi, lakini nimemjibu vizuri sana. Sisi tutafanya campaign, we will sell our agenda. Ule ambaye anaamua nani atakuwa rais wa Kenya ni Mwenyezi Mungu. So huyo mtu umwambie akuwe na heshima sana. When he was in power, you stood by him. I stood by him.
And you even, in fact, those of us who are with you, we never insulted him one day. Awacha hiyo matusi. Sanduki Ruto mabuxsami se mabuxsamahay? Sanduki Ruto mabuxsami? Gacmaha ka hortaaga. Sanduki Ruto, sanduki Ruto. Bas, kwa hayo machache, wacha nichukue nafasi hii nikaribishe, tusimame, kiongozi wetu wa
Guddaa Mandera mchango hawa ni kota xiqqaaf guddaa war Mandera mchango hawa ni kota.
Yeah. Wapi makofi ya Daktari William Ruto?
Ruto ni rais mwema, kazi imekuwa vyema na iendelee tena.
Shangwe na vigelegele wananchi.
Wamama leo tasema karibu Mandera tena, wamama leo tasema karibu Mandera tena.
Twende, twende. Karibu Mheshimiwa Rais. Mandera oye!
Ruto ni rais mwema, kazi imekuwa vyema na iendelee tena.
Mandera oye! Peperusha bendera ya Mheshimiwa William Ruto.
Wamama leo tasema karibu Mandera tena, wamama leo tasema karibu Mandera.
Wapi tutam ya Mheshimiwa William Ruto? Asante, asante.
Haya, asanteni sana ndugu wananchi, viongozi wetu wa hapa Mandera na kutoka sehemu hii ya Northern Kenya, watu wa Mandera, hamjambo?